Ujambo na unaendeleaje mtazamaji wa IBM Channel? Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe hapa ninaongea. Hapa kwetu Tanzania sasa tunaona kuna baadhi ya maeneo mvua zinaendelea kunyesha, lakini ujumbe nilionao kwako leo hii ndugu yangu unaendelea kufuatilia au mtazamaji wetu wa IBM Channel ni kwamba hawa watu ni wa kuwapuuza. Ni watu gani? Ni watu ambao wanajaribu kuleta taharuki ndani ya nchi hii ya Tanzania, ionekane Tanzania kama hakuna amani. Hawa watu huwa tunawaita tension seekers. Wanajaribu kutafuta au kucreate atmosphere ya kuonyesha kana kwamba hakuna amani katika nchi hii ya Tanzania. Ndio maana unaweza ukaona sasa, kwa mfano Tundu Lissu amekimbilia ubalozi wa Ujerumani na sasa hivi amesema yuko tayari kurudi Ubelgiji. Kwa nini yuko tayari kurudi Ubelgiji? Kwa sababu eti usalama wa maisha yake ni mdogo sana hapa katika hii nchi ya Tanzania. Lakini sio huyo tu, Lema amekimbilia wapi? Amekimbilia Kenya, na Kenya kule anasema kwamba anakomboa au anakimbia kuokoa maisha yake kwa sababu maisha yake yako hatarini au ama, yani hawa ni watu sijui wa namna gani. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Lazaro Nyalandu naye alikuwa anaondoka katika nchi ya Tanzania. Hii yote wanajaribu kutengeneza kuonyesha ulimwengu ule wa magharibi kwamba kana kwamba Tanzania hakuna amani, kana kwamba wao wana hofu ile ya kisiasa, na wakiwa na hiyo hofu ya kisiasa, kwa ndo maana wanajaribu kukimbia katika nchi ya Tanzania kwa sababu maisha yao hayako salama endapo wakiendelea kukaa hapa Tanzania. Lakini nataka niwaambie Watanzania wenzangu na Waafrika wenzangu mnaoishi nje ya nchi ya Tanzania na nje ya Afrika kwamba hawa ni watu ambao wanajaribu kutaka kuleta sintofahamu kwa ulimwengu uweze kuelewa au yale mataifa makubwa yaweze kuelewa. Ndio maana siku zote waga tunasema kwamba ukiwa ni kibaraka pana kazi kweli kweli. Okay, mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba mwalimu, unafanya vizuri sana lakini tu huwa unaleta mambo ya kisiasa. Sasa sikuelewa mambo ya kisiasa ni mambo ya kisiasa namna gani, lakini nataka hapa nikuambie quotation fulani ambayo nilipata kutoka kwa mtu fulani. Aliongea hivi, alisema the truth is no longer hidden from black people but black people are hiding from the truth, akimaanisha kwamba ukweli haufichiki tena kumuhusu mtu mweusi, isipokuwa mtu mweusi ndio anajificha kuuondokea huo ukweli. Kwa nini? Kwa sababu mtu mweusi ndiye mtu pekee hapa duniani anayeiogopa historia yake kupita maelezo. Utajaribu kumwambia ukweli wa mtu mweusi, utajaribu kumwelezea ukuu wa Mwafrika, lakini atakupinga kana kwamba wewe umetoka kuzimu, sijui, yani kama hakuelewi, kama hajui hivi. Kwa nini? Kwa sababu siku zote nimekuwa nikiongea kwamba demokrasia haikuletwa kwa ajili ya kumfeva Muafrika au kumfeva mtu mweusi. No, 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 no. Huo ni uongo. Demokrasia ililetwa kwa ajili ya kutunza maslahi ya wakubwa ambao ni wazungu. Ndio maana ya demokrasia. Kwa hiyo wanaosema si of the people by the people, sijui hiyo ni uongo. Mimi definition tunaweza kuidefine huku kwetu huku kwa Afrika ni kwamba demokrasia imeletwa bado wazungu wanaendeleza kitu kinachoitwa divide and rule, wagawe na uwatawale through democracy. Kwa nini? Kwa sababu kupitia demokrasia watu wanagawanyika kwenye matabaka ya kisiasa. Leo hii Watanzania hatuwezi kuja pamoja, Waafrika hatuwezi kuja pamoja, ni kwa sababu tu ya kigezo au kwa sababu tu ya shetani anaitwa demokrasia au kwa sababu tu ya pepo linaloitwa demokrasi. Ndio maana unaona namna hii. Kama kuna demokrasia, angalia kama Marekani. Marekani sasa hivi Joe Biden ndio ametangazwa kuwa rais wa Marekani. Lakini wakati huo Donald Trump alikuwa anagomea hayo matokeo. Kama wana demokrasia, kwa nini asingeikubali tu moja kwa moja? Okay, ukiacha Donald Trump kugomea hayo matokeo, lakini pia vile vile angalia tu namna ambavyo Donald Trump alivyokuwa analalamika kwamba uchaguzi wa Marekani sio huru na wa haki. Kama demokrasia wao wana demokrasia, si angekubaliana tu na matokeo? Lakini Gundua kwamba demokrasia ililetwa kwetu ili kutugawa. Ndio maana sasa unaona kuna watu ndani ya Afrika wanajaribu kutengeneza kana kwamba hawako salama sana huko Afrika. Wakiwa huko Afrika hawaishi vizuri sana kwa sababu wanaogopa na kuhofia usalama wao, kama hivyo ambavyo Mheshimiwa Lema alikuwa ameondoka ameenda Kenya, na kufika Kenya anawaambia Wakenya mnipokee kwa sababu mimi maisha yangu yako hatarini. Siku zote alizopiga kampeni, siku zote alizokuwa anazunguka kwenye mikutano hakuwa salama. Leo ndo amekuwa salama. Yaani maisha yake leo ndo hayana usalama. Unagundua tu kwamba hizi ni propaganda wanazojaribu kuzileta kutengeneza ile hofu miongoni mwa Watanzania wengi ambao sasa hivi wanaelewa sasa nini maana ya uzalendo. Ndio maana mara nyingi sana huwaga namrifaa sana mzee wangu Paul Kagame wa Rwanda. Paul Kagame wa Rwanda huwaga anajua kwamba kuna watu huwaga wanatumika, na katika kutumika aweze kukuruhusu kama unafanya mambo ya ajabu ajabu wakati wewe unatumika na hawa mabeberu. Kwa mfano, nichukulie mfano Tundu Lissu amesema kwamba hana maisha yake yako hatarini. Kwa hiyo as long as akikaa uraiani atakuwa hayuko salama. Amekimbilia ubalozi wa Ujerumani akijiandaa kurudi Ubelgiji. Swali, zile siku zote za kampeni polisi ndio waliokuwa wanamlinda. Na wakati fulani aliwahi kuongea kwenye kampeni akasema kwamba polisi wananiogopa kwa sababu mimi ninajua sana sheria. Kwa polisi hawezi wakanifanya chochote kwa sababu naijua sana sheria. Swali ninalojiuliza ni swali moja. Hiyo sheria imeenda wapi ambayo Tundu Lissu unaijua leo hii unakimbilia ubalozi wa Ujerumani ukidai kwamba hapa Tanzania hauko salama? Je, ina maana kunapotokea shida polisi wasifanye kazi yao kwa sababu tu ya kuogopa kwamba eti watu mtasema kwamba hamko salama? No, hii siyo kweli. Na Watanzania wenzangu na Waafrika kwa ujumla, tuwakatae watu wa namna hii. Sio watu wazuri kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania, sio watu wazuri kwa maendeleo ya Afrika. Ndio maana nilikubali sana hotuba ya mzee wetu Kaguta Yoweri Museveni wa Uganda alipohudhuria wakati Rais Magufuli akiwa anaapishwa. Aliongea mambo ya msingi sana sana kwamba wakina Nyerere, alikuwa anasema yeye ni mwanafunzi wa kina Nyerere, ni mwanafunzi wa kina Robert Mugabe na watu wengi wakina Sekou Toure, wakina Haile Selassie, watu wengi ambao walikuwa ni wazalendo wa hii Afrika kama wakina Gaddafi. Maona wanapenda sana kumwongelea pia Steve Biko, mzee Kenneth Kaunda wa Zambia. Yani ni watu wengi ukiangalia wakina Kwame Nkrumah wa Ghana. Akasema wale wazee wetu wangekuwa ni vibaraka, yani wasingekuwa na uzalendo, leo hii kusingekuwa na kitu kinaitwa Pan-Africanism. Kwa nini? Kwa sababu ya uzalendo wao waliokuwa nao. Kwa sababu kitu kimoja ambacho hatukielewi ni kwamba wazungu wanajua kabisa they cannot survive without Africa. And we are African, we can survive without them. Lakini ukweli huo umeupindisha kwamba sisi ndio tunawategemea wao, alafu wao hawatutegemei sisi. Na akitokea kiongozi mzalendo na shujaa, wanajaribu kutumia vibaraka wao kwa ajili ya kumuataki huyu kiongozi. Na wanapomuataki huyu kiongozi ni kana kwamba sasa wanakuambia kwamba tunakuwekea vikwazo vya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu wewe kama wewe hauwezi kusurvive pasipo sisi. Lakini huo, nawaambia ndugu zangu wa Afrika, ni uongo mkubwa sana ambao wazungu wametutengenezea, imeingia akilini kwetu, wakatumia hiyo propaganda, na hiyo propaganda ilipotuingia na sisi tukaona kabisa kwamba pasipo wazungu hatuwezi kuishi, wakati ukweli ni kwamba wao pasipo sisi ndio hawawezi kuishi, ila tu ni kujitambua. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini kuna mithali moja hivi ya Kiafrika, sijui kama nitakuwa nimeiweka sawa au nimeiongea sawa. Kama nitakuwa sijaiongea sawa, tafadhali ndugu yangu unayenifuatilia utani correct hapo kwenye comment. Kuna mithali moja ya Kiafrika inasema hakuna adui anayeweza kuwavamia watu na akawaweza pasina kuwa na adui wa ndani. Ndio nikarudi kwenye Biblia, mstari mmoja unasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Nikarudi tena kwenye mithali yetu ya Kiswahili nzuri sana inayosema kikulacho ki nguoni mwako. Kwa it means, kwa maana kwamba hili inamaanisha hivi kwamba wazungu kama wazungu ni waoga sana kuingia mahali kuvamia nchi na kuipiga kama hawana mtu wa ndani au kama hawana kibaraka aliyeko huko ndani, ili yeye ndo awaruhusu awafungulie mageti waweze kuingia. Okay, labda nikukumbushe kidogo historia ya shujaa wetu Mzee Mkwawa pale Iringa. Mzee Mkwawa aliwapiga Wajerumani, yani walikimbia pamoja na mabomu yao pamoja na silaha zao. Mzee Mkwawa alikuwa na jeshi lake wanatumia silaha za jadi, lakini aliwapiga, walikimbia mbio wakaenda Ujerumani kujipanga kwanza, na walipojipanga wakarudi, na waliporudi baada ya miaka 10 walikuja wakamuweza Mzee Mkwawa na lile jeshi lake kwa usaliti wa watu wa ndani pale, vinginevyo asingewezekanika kabisa Mzee Mkwawa. Kwa wazungu wanaujua ukuu wa Mwafrika, wanauficha, na katika kuuficha ndio maana inabidi wawatumie watu kutengeneza hali ya hofu au hali ya sintofahamu kuhusiana na usalama. Eti mtu anakimbia Tanzania na kuambia hakuna usalama Tanzania, hakuna uhuru Tanzania, hakuna haki. Huo ni uongo. Hakuna haki vipi? Okay, ni haki gani unayoitaka? Tanzania tunatembea unavyoweza. Tanzania unaambiwa eti hakuna haki ya kuzungumza. Okay, haki ya kuzungumza, kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle. Aristotle au Socrates, sikumbuki ni hii quotation ilitoka kwa yupi, kati ya Aristotle au Socrates. Alisema kwamba wanadamu nahitaji kuwatengenezea sheria, la sivyo watakupanda kichwani. Ndicho alichokuwa ameongea huyu mwanafalsafa. Kwa nini? Kwa sababu mtu anataka avunje sheria alafu aseme eti kuna uhuru, hakuna uhuru wa kuongea. Ndio maana Idi Amin aliwahi kuongea hivi kwamba watu walikuwa wanamwambia kwake there is no freedom of speech. Lakini Idi Amin aliwahi kusema akasema huko Uganda there is freedom of speech but there is no freedom of speech after speech. Yaani hakuna uhuru wa kuongea baada ya tamko lililotoka au baada ya sheria kuwa imepitishwa. Kwa hiyo sio sababu ya mwanasheria kupindisha sheria alafu aseme eti hamna uhuru wa kuongea. Ndio maana Aristotle aliwahi kuongea kitu kimoja akasema, in order to keep your country safe you have to make sure umeua wanasheria wote. Au kwa nini? Alisema kwa sababu mambo mazuri huwa wanayapindisha yawe mabaya na mambo mabaya huwa wanayapindisha yawe mazuri. Huwa wanayapaka rangi yawe mazuri. Huyo ni Aristotle, sio mimi nimeongea. Nimemnukuu Aristotle, ndo aliongeaga, mwanafalsafa wa Kigiriki. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini mpendwa wangu unaendelea kutufuatilia kupitia IBM Channel, ni kwamba hawa watu ni wa kuwakataa. Hawa watu sio watu wazuri kwa maendeleo ya taifa letu, watu wanaotengeneza sintofahamu. Kwa sababu labda wakati namalizia hapa ni kuacha na hili jambo hapa, kwa sababu wapinzani kwani walikuwa ni wao tu, eh? Jiulize swali, kwani kiti cha urais waliokuwa wanagombea walikuwa wagombea wangapi? Lazima uweze kujiuliza, je, wale wagombea wengine waliokuwa wanagombea kiti cha urais kwa tiketi ya vyama vya upinzani kama Bernard Membe, kulikuwa na watu wengine pia, je, wao wamekimbilia ubalozi wa wapi? Unataka kuniambia wale sio wapinzani? Kwa kama shida ni upinzani ndio maisha yao yako hatarini, mbona hatusikii kama Bernard Membe amekimbilia labda ubalozi sio wa wapi huko, aende na yeye aseme maisha yangu mimi hayako salama? No, kwa sababu wanajua kuna maisha baada ya siasa. Lakini kuna watu wanataka kuendeleza siasa kwenye maisha ya watu, wanataka kuendeleza mambo ya ajabu kwenye maisha ya watu. Vita sio vizuri, hawa watu wanataka kutuletea vita. Ukitaka kujua vita sio vizuri, nenda kaangalie Rwanda, nenda kaangalie Kongo. Ndio maana Mzee Kagame hapendi ujinga wa namna hiyo. Mtu akianza kuleta ujinga wa kutaka kuleta vita, kwa sababu Mzee Paul Kagame anakumbuka yaliyotokea mauaji yale ya kimbali 1994, na kuambia ndugu yangu, hata uende Ubelgiji atakufuata tu. Ndio maana sana mkubali sana Mzee Kagame. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa uchungu wa vita. Hakuna nchi inayoweza kufanya maendeleo kukiwa na vita. Kongo ni tajiri kwa madini na nini, lakini kwa sababu ya vita, waasi wako mashariki ya Kongo hawataki kuungana na serikali ili waweze kujenga uchumi wa nchi yao. Ndio maana unaona Kongo hakuna maendeleo yoyote yale. Kwa nini? Kwa sababu ya vita. Kwa hiyo wasituletee vita wa Tanzania, hatutaki vita. Tumekataa Afrika, hatutaki vita. Wazungu walikwisha kujitambua miaka mingi sana, hawapigani vita siku hizi, lakini vita vimebaki within Africans. Ndio tunapigana. Tukipigana huku wakubwa wanachukua mali zetu wanaondoka nazo. Kongo waasi wanapigana na serikali, hawajui kwamba kufanya hivyo wanaruhusu wakubwa waendelee kuchukua mali na kuondoka nazo. Kwa hiyo vita ni vibaya sana sana sana. Mtu yeyote anayetaka kuleta vita au anayetaka kucreate attention, kama nilivyoongea hapa kwamba hawa ni wale watu Attention seekers wanaotaka kutengeneza hali ya hofu ya sintofahamu miongoni mwa Watanzania, hawa tuwakatae, hatuwataki. Ndugu yangu Mwafrika mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, mtu yeyote ulioko nje uko katika yani nje ya Afrika, ninaomba sana na nyinyi mtusaidie huko kuwaambia watu au kuwaelewesha watu. Unajua tatizo si tunapoongea tukiwa hapa Tanzania wanatuona tumeshiba ugali na maharage, kwa hiyo na ngogwe tumekula tumeshiba, wanaona kama hao wanaongea nini, lakini wenzetu mlioko huko nje ndio mnajua wazungu walivyo wabaya. Kwa hiyo tunaomba na nyinyi huko mtusaidie. Kwa hiyo nikiwa namalizia hapa, mpendwa wangu, kama kawaida ulikuwa nami Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Okay, jikubali mtu mweusi, wewe ndio baba la baba, naweza kukuambia hivyo. Wazungu wanaujua ukuu wako wewe Mwafrika, wazungu wanajua thamani ya ngozi nyeusi. Wazungu wanaelewa kwamba sisi ndio watu original tulioumbwa kutoka kwa Mungu. Wao sisi ndio tumewazaa, sisi watu weusi ndio baba wa wazungu. Lakini najua kwa mtu mwingine utakataa tu kwa sababu akili zenyewe umeshikiwa. Najua utakataa kwa sababu kuna kitu wazungu walichokifanya kinaitwa brainwashing. Ndio maana historia, mtu anaondoka Afrika kwenda kujifunza Ulaya historia ya Waafrika, lakini Waafrika wenzake wakielezea historia hataki kuielewa, anataka kuamini historia ya wazungu, wakati wazungu wamepindisha kwa sababu wanaujua ukuu wa Mwafrika na wanaujua ukweli na wanajua Waafrika wakiungana hakuna namna tunawaweza hawa watu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni jambo uweze kulielewa. Tuweze kusapoti juhudi za rais wetu Magufuli, tuweze kusapoti juhudi za wazalendo ndani ya Afrika kama wakina Paul Kagame, achana na mengine watu wengine wanaoongea, lakini tuweze kusapoti hizo juhudi. Tukiweza kufanya hivyo tutaijenga Afrika na Afrika itakuwa kuu, na Afrika itakuwa ni kimbilio, na Afrika wazungu watakimbilia, na Afrika itawahifadhi wazungu wengi kwa sababu tutakuwa tumeshajitambua. Lakini kwa akili hizi ambazo ni za kupinga kila kitu, ndugu yangu, hatutaweza kufika popote. Asante sana, ulikuwa nami Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu na mzalendo kabisa kabisa wa ngozi yangu nyeusi. Ninajivunia ngozi yangu nyeusi iliyoshiba melanin ya kutosha. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.